Ya Watanzania wengi kutegemea kilimo kama njia kuu ya kujiongezea kipato, lakini bado kilimo hicho hakijapewa kipaumbele katika kuwainua wananchi walio wengi, hasa wale ambao wanaishi vijijini. Huko mkoani Mwanza limefanyika kongamano la kilimo biashara, kama taarifa ya Sara Onesmo inavyosomwa hapa studio na Asia Matona.
Licha ya Watanzania wengi kutegemea kilimo kama njia kuu ya kujiongezea kipato, lakini bado kilimo hicho hakijapewa kipaumbele katika kuwainua wananchi walio wengi, hasa wale waishio vijijini. Kwa kutambua mapungufu hayo, Taasisi ya Tafiti za Kiuchumi na Kijamii ESRF ikishirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP wamefanya kongamano la kilimo biashara ambalo limeshirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya kilimo.
Wataalamu ukiwauliza wanakwambia greenhouse milioni 100, wakati mimi experience Kenya pale greenhouse haichukui hata milioni 10.
Tausi Kida ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tafiti za Kiuchumi na Kijamii ESRF, anaelezea hali ya kilimo nchini.
Ni kilimo ambacho kinaweza kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo la ajira na kuinua hali za wananchi wengi nchini, hususan wa vijijini.
Charles Mahika ni mkurugenzi idara ya ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, anaelezea fursa ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba.
Ufugaji wa kwenye vizimba ambapo katika eneo dogo tu unaweza ukavuna tani kadhaa za samaki.
Baadhi ya wajasiriamali kutoka mkoani Mwanza walishiriki katika kongamano hilo.
Mimi naamini kwamba kwa yule mtu ambaye anapata hizi elimu na akayafanyia kazi atapata faida kubwa sana.
Kama wewe ulikuwa unajua kufuga kuku, basi fani yako sasa hapo unaweza kuokota chochote kile ambacho unaweza kuweza kufanyia kazi.
Zaidi ya washiriki 600 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wameshiriki katika kongamano hilo lililokuwa na lengo la kuwapa elimu wakulima juu ya kuchangamkia fursa za kilimo kupitia teknolojia mbalimbali.